Nabi apata ukuta wa CAF. Yanga imerahisishiwa kazi baada ya mechi yao ya ugenini dhidi ya Zalan ya Sudan Kusini kuhamishwa kutoka Azam Complex hadi kwa Mkapa, lakini kocha Nasreddine Nabi Jumatano alikaa na wachezaji wake kikao kizito cha saa 1, kisha akatangaza kuanzia mechi hiyo ya kesho kutakuwa na mabadiliko makubwa kikosini na hata safu ya ulinzi itakuwa imara zaidi. Yanga iliyotoka sare mabao 2-2 dhidi ya Azam FC imerudi kambini kujiandaa na mchezo huo wa kwanza wa raundi ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Zalan FC utakaopigwa kesho kabla ya kurudiana nao wikendi ijayo, lakini katikati ya wiki ijayo itacheza mechi ya Ligi Kuu Bara. Jumatano jioni timu hiyo ilianza mazoezi Aviktoni Kigamboni na makocha wao wakatumia muda huo kuweka hadharani makosa yao yote, hasa yale ya ulinzi ambayo ilisababisha mabao mawili kwenye mchezo ulioacha gumzo. Baada ya kikao hicho, kila mmoja akatoka na akili ya kuanza upya na haraka wakaanzia mazoezi ya kutengeneza utulivu wa kuzuia vizuri na ubora wa eneo la kiungo. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Nabi alisema anaamini kwa alichoahidi wachezaji kuelekea mchezo wa Zalan FC, kikosi chake kitakuwa katika utulivu mkubwa kutokana na baadhi ya wachezaji wake kupona. Na nukuu alichokizungumza: tulikuwa na mapungufu mengi katika mchezo dhidi ya Azam FC, wako wachezaji waliopata maumivu na wengine walikuwa wanarejea kutoka katika kuugua. Tulilazimika kuwa na mabadiliko ambayo hatukutarajia, alisema Nabi na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, makosa yetu tumezungumza kama timu, tumejua wapi tulikosea na kipi tufanye. Tumekuwa tukifanya mazoezi tunayoamini yatatupa mechi bora inayokuja. Hii ni mechi tofauti tusiyotakiwa kuruhusu mabao kirahisi, alisema Nabi. Nabi alisema kurejea kwa baadhi ya wachezaji akiwemo beki wa kulia Juma Shaban kutarejesha utulivu katika eneo la ulinzi ambapo atakuwa na nafasi kubwa ya kuchagua mabeki wa kati. Na nukuu alichokizungumza: Juma hakuwa fiti kuanza katika mechi yetu dhidi ya Azam, tukalazimika kumpa nafasi hiyo Dickson Job. Kwa sasa naona Juma atakuwa sawa. Hii itatufanya sasa kuangalia kwa utulivu jinsi ya kuitengeneza upya nafasi ya mabeki wa kati, alisema Nabi. Nabi ameiwezesha Yanga kucheza mechi 40 za ligi bila kupoteza tangu Aprili 25, 2021, ikivunja rekodi iliyodumu kwa miaka 4 ya Azam FC ya kucheza mechi 38 bila kupoteza, na kesho itakuwa wageni wa Zalan FC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Awali mechi hiyo ilipangwa kupigwa Azam Complex kabla ya kurudiana wiki ijayo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka. Aziz Ki Mayele kikangoni Yanga. Kufuatia tukio la wachezaji Fiston Mayele na Stephane Aziz Ki kufokeana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Azam FC uliopigwa Jumanne, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amebainisha kwamba atakaa chini na wachezaji hao ili kujua tatizo na kuhakikisha jambo hilo halijitokezi tena. Jumanne Yanga waliikaribisha Azam FC katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kumalizika kwa sare ya mabao 2-2. Katika mchezo huo dakika ya 67 Mayele alionekana kujibizana vikali na Aziz Ki kwa kile kilichotafsiriwa kuwa Aziz Ki alishindwa kumpa pasi mapema, hali ambayo ilipelekea hadi Faisal Salum, yani Kibangala na Djigui Diarra kuingilia kati kumaliza mzozo huo. Akizungumza na Sport Extra, Nabi alisema kuwa, na nukuu hapa alichokizungumza: halikuwa jambo zuri kuliona hasa mbele ya wapinzani wetu, lakini nadhani kulikuwa na kutokuelewana kidogo. Aziz Ki ana mwezi mmoja pekee, ni wazi anahitaji kupata muda zaidi wa kupata muunganiko na wenzake. Muhimu halikuwa jambo kubwa sana, lakini kama kocha nitakaa na wachezaji wote kuwakumbusha kuhusu nidhamu na baadhi ya makosa ya wazi ambayo tulionyesha, alisema Nasreddine Nabi.
Nikusihi mtazamaji wa YouTube chaneli hii kuendelea kutufuatilia ili uweze kupata update zaidi za kimichezo. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, like, share pamoja na kucomment. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za kimichezo. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Nikukumbushe tu kwamba ukisubscribe unatakiwa kuturn on all notification ili uweze kupata update zaidi.